Najaribu sana kuzungumza Kiswahili kwa sababu sijua si wa Kenya pia, but yenye nataka kusema ni kama ndula.
Fanya tu broken. Karibu.
Yes, bora nieleweke. Asante sana. Chenye nilikuwa nataka kusema ni kwamba ndugu Abdulkarim amezungumza kama yote, ila sasa labda niwakumbushe kwamba yale ambayo Samia Suluhu anayoyafanya si mageni, ni mambo ambayo yamefanyika Kenya na nchi nyingi sana, na uzuri ni kwamba uongozi kama ule wa unyama ni kwamba katika nchi zote ambazo wamejaribu kuufanya umeshindwa. Labda kuwapatia historia kidogo kuhusu Kenya ni kwamba wakati Moi, rais mstaafu, rais marehemu Moi alipojaribu, umaarufu wake ulipokuwa unapungua, alijaribu sana ku intimidate and ku bring about dictatorship.
Kutisha, yeah.
Cha kwanza yes, cha kwanza alichokifanya ni kwamba manake sababu he began infringing democratic rights.
Kutisha, yeah, kutisha.
Alibadilisha katiba kwa kufanya kwamba Kenya ikakuwa ni one party state. The same thing Samia is actually doing, kwamba anataka kukandamiza, is not actually ruling out Chadema, but ile kukandamiza chama cha Chadema, the same thing like wanting to have CCM as a single party in Tanzania. Lakini pia Wakenya hawakukubali. There were a lot of noises which were made. Kenyans came up wakasema kwamba hawezi kubali kuongozwa na kwa njia ya udikteta, na wakaendelea hivyo hivyo mpaka 2000 ya hiyo sheria kwamba ya udikteta ikatolewa, multiparty ikarudishwa, na kwa sababu umaarufu wa Moi ilikuwa umekwisha sana, he was voted out, yeah. Na another thing which actually Chadema is fighting for, which has ambayo ina usawa na yale ambayo Kenya imepitia, ni kwamba there are two things ambao Wakenya walikuwa wanataka wakati huo, kwamba walikuwa wanataka kwamba demokrasia irudishwe na kwamba kukuwe na constitutional reforms, kwamba ambayo itakuwa inalinda haki za kibinadamu na kufanya kwamba zile government institutions should be working for the people. Kwa hivyo kutokana kwa wakati wa Moi, Wakenya kupigania multipartyism na mwishowe Moi kushindwa, na pia hawakuachia hapo, wakazidi kupigana zaidi mpaka tulipopata katiba ya 2010. Kwa hivyo ilikuwa ni safari ambayo naweza sema kwamba ushindi wa multipartyism, ushindi wa the new constitution ambayo tuko nayo ya 2010 uliletwa na kwa sababu we began with the right principles, yeah. Sijui kama ilikuwa ni ndugu Abdulkarim alikuwa amesema kwamba the things which Chadema inapigania, they are indisputable, yani you can't argue against them, kwamba unataka reforms to the how elections are done, alafu pia unataka katiba mpya. Hiyo ni kitu ambayo the only way unaweza pigana nacho ni kushika watu na kuwaua, manake from a point of argument you can't win against that. Kwa hivyo ni kuambia kwamba ama ni kuwapatia Watanzania moyo kwamba what you are doing, you are on the right cause. You are fighting for the right things, yeah? Na the one last thing ni kwamba katika hii safari ya kupigania uongozi mzuri, katika kupigania demokrasia na haki za kibinadamu, kuna kuanga na vikaragosi kati yenu. Nilikuwa ninasema mahali kwamba kuna baadhi ya wana Chadema ambao wanasema kwamba wamejitenga kwa sababu Chadema iko na itikadi kali. I think that, is that the right word?
Yes.
They are radicals, yeah? Wanasema kwamba Chadema ni radicals, kwa hivyo wamejitoa kwamba wasije wakakosa kuwa katika in the upcoming elections.
Radicals, yeah.
Kwa hivyo, but we had the same people wakati wa Moi. Nakumbuka wakati wa Moi kulikuwa na viongozi, baadhi ya viongozi ambao wanasema kwamba hawa kwamba wanaharakati na the People who are complaining, walikuwa na itikadi kali ama they were wishing for things which are not, which were impossible, yeah. So kuna wale ambao wanavunja watu moyo, lakini what I want to tell you is that if kama Wakenya walipigana na kupata katiba mpya na demokrasia kurudishwa, the same thing, Watanzania msivunjike moyo na don't relent, like go ahead whether you remain with two people or all three leaders. That tunafaa kuangalia ni kwamba who is supporting you, kwa sababu mara mingi when a movement is supported by the people, it has iko na high chance za kushinda, eh? Na napona kwamba Watanzania wengi wako nyuma ya Chadema wakisema kwamba wanataka electoral reforms, wanataka a new constitution. Kwa hivyo kama if few leaders will leave the party, it should not be a discouraging thing. It should actually be even a more motivating thing to forge ahead and deliver through democracy and a new constitution to Tanzania. Kwa hivyo sisi kama Kenya tuko pamoja na nyinyi, na mkisema tuvuke mpaka tuwasaidie kuandamana, we will do that. Kwa hivyo I just want to say you go on, you are doing the right thing. Asante sana.
Asante sana, hapo umeshasema maandamano lazima waanze.